Naam, waligani mwanafamilia wa Mkubwa Media. Baada ya Zuchu kuweza kukaa namba moja on trending katika YouTube, tunaona upande wa DiamondPlatnumz ameweza kutoa maneno ya kinafiki, maneno fulani hivi ya chokochoko. Inasemekana kwamba ameweza kumrushia dongo Alikiba, na dongo hili inasemekana kwamba ni baada tu ya msanii wake Zuchu kuweza kushika namba moja on trending. Sasa aliweza kuposti kupitia akaunti yake ya Instagram na kuandika kwamba da, yani licha ya kurisiti mtihani lakini bado mmepigwa tena na Zuchu, halafu katoto ka watu hakajafanya interviews. Ehe, lakini pia wala hata pati tatizo mfalme, nawe umezidi sana kuandikiwa siku hizi, ungejitungiaga zako tu kama unavyofanyaga, mbona watu wanapendaga tu vile. Anyways, basi enjoy na hani, this is Wasafi. Pale juu tunaona ikiwa namba moja on trending, na wakati huo na screenshot viewers zilikuwa ni 830,000 watu walioitazama video hiyo kupitia YouTube, lakini sasa hivi na jumla ya viewers milioni 1. Sasa baada ya kuandika hayo, DiamondPlatnumz imetafsiriwa kwamba ni chokochoko kwa mfalme. Nani mfalme? Mfalme ni Alikiba, wengi wanapenda kumuita King Kiba, ambapo Diamond anasema kwamba huyu Alikiba anapenda sana kuandikiwa, yani yeye siku hizi huwa hatajishughulishi, yani kuandikiwa tu. Kwa nini asijitungie yeye mwenyewe? Kwa sababu watu wengi wanapenda vile ambavyo Alikiba amekuwa akijiandikia. Sasa hatujajua anamaanisha nini, lakini baada ya hivyo mmoja kaandika kwamba huyu naye kaingiaje? Alikiba kaingiaje? Kwa sababu yeye hahusiki kabisa kuhusiana na hizo trending zao. Sasa mmoja sasa kaishiwa saa hii kabaki ni michambo tu, maanake kaishiwa. Umesema sumu ipo zake BTUK, wenzenu wanafanya makusudi ili wapige hela. Mmoja sema atajibiwa na beberu. Mmoja akamjibu na kusema shida siku hizi wewe nimegundua una utimu sio kama zamani, yani wewe siku hizi una utimu mno. Haya, mmoja kaandika akishakula vitu vyake huwa anaropokwa tu, sumu ya mwanetu ipo huko. BTUK na Drake imepoa. Kwa maana yake ni kwamba ngoma ya Alikiba iko BET UK. Jamani, yani BET ni sehemu ambayo tunaona ngoma nyingi sana zimekuwa zikipigwa na ni nyimbo ambazo ni classic na ni first class song. Sasa tunaona ngoma ya Sumu ya Alikiba pamoja na Marioo iko BET. Sasa mmoja kaandika kwamba shida unachagua timu Kiba, alimchukua mwenzia na kopi wala hakujibiwa, leo anaonekana mgomvi. We ni timu Kiba, kwani kipindi Alikiba anamchokonoa kuona ukuona alafu wewe kama haya. Mmoja sema yes, Babu Tale hiyo nimeisikia. Baba Levo mfikishieni nyimbo hiyo Alikiba mfalme, usijibu jamaa anataka umpe kiki Zuchu, ukijibu na Zuchu ukijibu hapo atakupambanisha na Zuchu. Yeye game limemkombia, anaona aibu aingie mpambanoni aache mdomo. Kwa hiyo tunaona hapa kuna timu mbili na wengine wakirushiana maneno kwamba Diamond ameishiwa. Kwa hiyo anachofanya sasa hivi ni majigambo, lakini hana lolote ambalo pengine labda watu wanaweza kusema kwamba anafanya kitu kikubwa. Zaidi ya yote ni kwamba ameishiwa maneno, basi Alikiba kijibu ionekane kwamba Alikiba pengine anaweza kaipa promo. Kwa hiyo Alikiba anachokifanya huwa anakaaga kimya ili kuweza kumwachia nafasi kijana mtoto mdogo aendelee kuzungumza, kwa sababu yeye Alikiba wala hana muda huo wa kujibu, na kama kijibu basi anaipa promo hii nyimbo ya Zuchu iweze kutrend. Kwa hiyo hii ni taarifa ambayo tumeweza kuipata, lakini pia wengine wakaja hapa na kuweza kububujikwa na maneno mapovu makubwa sana, kwa sababu wengine wanaona kama ni dharau. Mmoja sema Diamond saizi kweli anataka kuongelewa, mbona wenzio wamekaa kimya? Yeye Alikiba huko uliko usijibu chochote. Hali sasa hivi uwezo hana na hilo jina la uking bora aitwe Kusa. Mmoja tumemchoka sasa, vijembe vimemzidi mtu mzima. DiamondPlatnumz. Mwingine sema bahati yenu BASATA amechezea akaunti ya Nay, ila namba moja angekamata rais wetu wa mitego. Ehe, kwa hiyo mwingine akaja hapa akasema leo mzee wa Foa karusha dongo live, sema hili domo lina haya. Mwingine sema tupo busy na Big Brother Naija na michambo ya Diva, au sio? Dondosha maoni yako niambie, je, unahisi Diamond ujumbe huu pengine anatakiwa anamrushia Alikiba Au ni kitu gani anachomaanisha Diamond? Lakini pia kama ni mara yako ya kwanza, hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share, like na comment kwa kwanza kupata habari zetu ndani ya Mkubwa Media.